20. Hapa tukiwa katika mji wa Butembo, mahali muda huu wa kupiganisha virusi vya korona, akina mama wanajifunza kazi na kutembeza pikipiki namna wanaume wanafanya. Nimezungumza na akina mama ambaye anafanya sururi za maisha akitembeza pikipiki na anazungumza namna gani anafanya kazi yake, lakini ufahamu ya kwamba akina mama huyu amefaidika kupitia kazi hii ya kutembeza pikipiki, na muda mwingine akizungumza gumu ambaye anapata kupitia kazi ya kutembeza pikipiki.
Antuka niko à l'aise, niko fière na kazi yangu, siwezi jilamenter. Bo niliingia murai bien kabisa, nimefaa au moins 6 mois mais mi nakwaka niko naenda mumaporipori, mi narudi, mi napelekaka watu na mi narudia na mi nabeba vitu bie, mi nashuka na mi nabeba divers, mi narudia na mi nabeba chakula. Mi naanzaka 6h mpaka 12h. Ile 12h mi narudia kunyumba, mi naenda pigia watoto na nimepiga chakula ya magharibi, mi narudia tena murai, mi natoka mkazi ma 20h 21h.
Nikusema huko munyumba.
Niko na watoto sita. Niliingia donc nilianza kazi sérieusement juu nivale gilet, nimefaa 6 mois. Mais mi natembezaka tu, niko motard tangia zamani, niko mterrain tangia zamani. Donc gilet njo nilivala, nimefaa 6 mois na gilet. Ndio.
Unasema faida gani njo ushakapata kwa precise?
Nilishauza parcelle, nilishajenga, niko wasomesha batoto, hata bwana anakosa ndasede. Ndio.
Sasa bwanako anakubaliaka tu uendeshe pikipiki?
Ndio, na autorisation nilitosha kwake. Hapana, nililungaka na niko tu taximan. Ndio.
Ni kusema wewe umekuwa na miaka mingi umwe ngapi na huko unatembeza moto.
Ndio. Je, mtoto wangu wa kwanza nilianza tembeza mtoto wangu wa kwanza niko na deza. Leo
Lakini nini njoo ilikumotivaka kusudi na wewe uende mkazi ya taxi?
Ya taxi makazi kanisa mingi.
bo mie nilikuwa sana na mimi nacheza na bababa. Na sichezake mchezo wa msika. Babangu na ni mécanicien, kama atatengeneza gari atenda réparer na mimi na niko pale. Donc na mimi na participaka ku vyote vya babangu anafaka. Sasa niko naona kinga bo inaisha wakati. Moto inauziwa sawa. Mwa baba bote mimi nakala niko fière en tout cas. Hakuna kutombokeana, tuko tu sawa ndugu. Kama yeye atapata kazi tunaweza enda limoya.
Sasa ku niveau ya bakilia, weye eske bakilia bakuogopake juko mumama banawaza utabaangusha kwake na mashaka wakati yenyewe unapata bakilia
Antuka banakwaka na espoir sana juu banamuke banatembezaka na précision, abakwake na ile mbio ile pression ya kusema tuende turudie. Unaendaka nuko na précision kubalabala. Kama kuko kwenye balifaa accident, wewe unawaka nuko prudent. Mie mimi naka niko antuka prudent kuangalia wapi mimi naweza faa accident, wapi siwezi faa accident. Ndio.
meba baba abo inakuwa tu kuenda ni kwenda
Baba ni kwenda yeye aende arudie akieta clé.
abo.
Ndio. Na clientèle inadépendraka na gisi ya mitembezeo yako. Ukatembeza ovyo ovyo wanakuogopaka. Kama unatembeza mzuri antuka wanakuyaka ba mingi. Ndio.
Sasa mwa hii kazi yako umeeleza mazuri tu, unaweza kuelezea magumu yenyewe na wewe unaonaka mwa hii kazi yako, unasema tini magumu yenyewe mimi naona kama
Magumu antuka hapa mu centre ville hapana, mais mu mapori. Mapori muko ba mwizi, muko babandi be bana baretaka bana bapa fimbo. Kama hauna roho ya kabambi antuka hawezi supporter. Gisi unaona unaonea kazi yangu, umeonea na vyote vyenye mimi naweza faa. Nikakukatia prix fulani, kama tunatoka hapa na katwa, mimi nakwambia 2000 francs, wewe unaenda nipatia 500 francs, iliko kunizaraulisha na kuzarau kazi yangu. Ndio.
eske hii kazi yako haikuexpose kufanya kimbaraka?
Apa antuka inadépendraka na éducation yenye balikupatiaka mu début. Tunawaka na formation mwenye anakuya mweko na ile nia ya kukia jifunza, tunamfundishaka kama anaona ataweza anajifera adhérer.
Nina komala na niko wapata ule na diza na mimi naibaka moto wa babangu. Mimi naenda mshamba. Antuka sikufundishwaka kusema mwibi vya taxi. Mimi nakatala. Mimi naambia wadada, ba mama, ba jeune fille, antuka karibu. Tuko na societe yetu yenye tuko nafundisha ba jeune fille wenye habana kazi. Na wewe mwenyewe unajikuta kioko nafabu mbalaka jua kukosa kazi. Tutakuwakeire tu, tunakufundisha so taweza tuningia mtere. Mimi nabaita wote antuka.
Katika mji wa Butembo, ufahamu ya kwamba kuna mafunzo ambayo kila mara inakuwa kwa kuwafunza akina mama ili wafanye kazi ya kutembeza pikipiki, lakini ni wachache ambao wanafanya kazi hii vizuri, wengine wamekimbia na kuogopa kazi hii. Nikizungumza na klienti ambao wanabebwa na akina mama, wanazungumza kwamba wanarizika na kutembezwa na akina mama.
Na mie niliangalia tu kama wamama navo wiko natembeza niangalie kama force iko bien. Na mie nimeona ke mère ni suja tu bien sana.
Haukusikia hoga kusema kama naweza kuangusha?
Hapana, niliona ke ni mère iko na force tu bien, njo maana na mie tu nilichagua niende naye.
Hauna hoga hata kidogo?
Sina hoga hata kidogo. Inaomba tusikuwe na kuwa na hoga juu kazi ishakosa kwanja. Njo maana hizi siku natumikaka tu kazi yenye unapasha weza. Mimi namwambia nise tu kazi njema, aendelelea, lakini tu Mungu amupe nguvu.
Kuna presidenti wa Peking ambaye akina mama anafanya kazi hii. Presidenti huyo anazungumza namna gani anaishi na akina mama hapa kwenye Peking.
Ndiyo, ninashuhudia kabisa kwa sababu tuna mama Laki ambaye kabisa ni msujaa kutembeza pikipiki. Tunaishi naye vizuri kwa sababu anajiqualifier katika wanaume karibu 30, hana hoga yoyote na hana kila kitu ambayo inamsumbua kabisa. Iko membre sawa wengine na tunapashwa tumika naye gisi tunatumika na wanaume, kwa sababu naye kabisa anaonesha usujaa wake, kwa sababu mamembre hakuna wa kidogo kumwengine. Vraiment kufatana na kazi yenye anafaaka ni kazi yenye inamqualifier sawa mbaba, kazi ya kutembeza pikipiki, sababu tulimjua tangia mbele alikuwa anatembeza haujini ile ya petit format, na leo anafika ku niveau ya kutembeza hata nani DH. Ndiyo,
Ni kusema kabisa unamwaminia.
kwa sababu hiyo moto ambayo anatembelea ni moto ambayo hata watu wanashindwa, lakini yeye amekwisha kujimaîtriser juu ya hiyo moto. Wanaposikia mwito kama hii na kuangalia wanawake wenzao kwamba wanajiasortire mbalabala esiri tu kutembeza moto kugudro, mama anajiqualifier kutembeza moto kugudro, tunawaita wakuye, kwa sababu unajua kuna wengi ambao hawana kazi, ambao wanagaragara bila kufanya kazi, leo tunawaita wakuje.
Mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.